Semaje, habari yako?
Bana fresh ndugu yangu.
Uko vizuri kabisa?
Nganganga.
Wiki inaendaje kwako ndugu yangu?
Wiki ya nani? Ya mpute mpute.
Ya ubaya ubwela. Mpute mpute.
Ukikutwa unasombwa ndio hii wiki.
Mpute mpute maana yake nini?
Yaani ile yani kumechangamka, yani kama tunauza korosho galani.
Mpute mpute siku unaweza kuja ukanitajia Kiingereza chake.
Ina
Oxford inasemaje mpute mpute?
hiyo kuitafuta sana hiyo.
Kuitafuta.
Mpute pute haina English hiyo.
Haina English. Sawa, turudi. Imebaki siku moja tu kabla ya mchezo mkubwa nchini. Sisi Simba Sports Club tutakuwa nyumbani dhidi ya watani wetu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tuanzie wachezaji waliokuwa kwenye timu ya taifa. Wawili waliokuwa nje ya Taifa Stars, kwa maana Kamara na Mukwala, lakini pia wengine ambao wapo kwenye kikosi cha Taifa Stars wamerejea na maendeleo yao yapoje?
Ya, wachezaji wote ambao walikuwa kwenye timu za taifa wote wamesharejea, wameshajiunga na kikosi. Wale ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania punde tu mara baada ya mchezo wakarejea kambini kwa ajili ya kuendelea na program ya mazoezi. Musa Kamara Spider ambaye alikuwa Ethiopia na timu ya taifa ya Guinea, yeye amewasili usiku huu usiku wa kuamkia leo, yupo kambini hivi sasa. Na Steven Desse Mukwala yeye anataraji kuwasili muda wowote kuanzia sasa. Kwa hiyo wachezaji wote ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu za taifa wote washajiunga na Simba Sports Club. Jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba wachezaji wote ambao walikuwa kwenye majukumu hayo wote wamepata nafasi ya kucheza. Kiufundi hiyo ni nzuri sana kwa sababu level yao ya utimamu wa mwili iko vizuri. Tukianza na Ali Salim, amecheza mechi zote mbili dhidi ya Kongo, manake amepata dakika 180 nzuri kweli kweli. Akija hii leo, pamoja na kwamba siku zimebaki chache, lakini haanzii chini sana, anaanzia top kwa sababu tayari ana game fitness ya kutosha. Ukija kwa Mohamed Hussein Shabalala, amezima dakika 180, amezima Kongo, amezima Da. Kwa hiyo fitness yake iko juu. Anakwenda kuungana na wenzie zikiwa zimebaki siku mbili, level yake ya utimamu wa mwili ikiwa iko juu. The same to Kibu Dennis Prosper Mkandaji, naye level yake ya fitness iko juu. Ukija kwa Musa Kamara, amecheza mechi zote mbili dhidi ya Ethiopia na amekuwa na tremendous performance. Maana yake ni kwamba anakuja tu kuendelea pale pale ambapo ameishia. Hivyo hivyo kwa Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo wachezaji wote wameshajiunga na kambi, wako zao Mbweni hivi sasa, wanakunywa chai na apple wakijiandaa na mchezo wetu wa Jumamosi.
Kiujumla sasa maandalizi yapoje kwenye maeneo yote? Benchi la ufundi, Fadlu na wasaidizi wake, nini ambacho amekwambia? Kama kuna taarifa kutoka kwenye jopo la madaktari, labda mchezaji majeruhi na vitu vingine vyote, maandalizi kwenye maeneo yote yapoje ikiwa imebakia siku moja kabla ya mchezo wenyewe?
Maandalizi yanakwenda vizuri sana. Tena sana iliyopitiliza sana yenyewe. Yaani maandalizi yako mbele ya sana kwenye ubora. Maandalizi yapo katika maeneo matatu, na maeneo hayo matatu yote yanatoa taswira tutakwenda kuwa na mchezo gani siku ya Jumamosi. Kwanza ni eneo la wachezaji. Nikiwatazama wachezaji wenyewe peke yao, kwanza wanaonesha morali ya hali ya juu sana. Mzuka wao ni wa kiwango cha juu mno, muku iliyopitiliza. Wanaonesha ni kwa namna gani wanaotaka mchezo, na wachezaji wanaona wanadharaulika kwa sababu ya kupoteza michezo mitatu dhidi ya mpinzani mmoja. Kwa hiyo wao wenyewe wachezaji wanataka kufuta hiyo kwanza wao, baada hapo ndio vitu vingine hivyo. Kwa hiyo hiyo inawapelekea self motivation. Wao kwa wao wanahimizana, bwana sisi sio watu wa kufungwa na, yani sisi sio watu wa kufungwa na timu moja mara zote hizo. Kwa nini wao watufunge sisi siku? Kwa hiyo hiyo peke yake inaongeza chachu ya kujituma zaidi. Lakini eneo la pili ni eneo la kiufundi. Na mtazama Mwalimu Fadlu namna ambavyo anaiandaa timu yake, namna ambavyo ana inject mavitu ya kitaalamu, namna ambavyo anatengeneza game plan na game approach ya kiwango cha juu, na iona Simba ikienda kufanya vizuri katika mchezo huo. Na eneo la tatu ni eneo la utawala. Viongozi wako serious vibaya Mno kuelekea mchezo huu. Namna ambavyo tunajiandaa kama tunakwenda kwenye vita tatu ya dunia. Namna ambavyo tunajiandaa ni kama vile tunakwenda kukiteka kisiwa, tuichukue iwe mali yetu. Maandalizi makubwa yanafanyika kuanzia kwenye bodi ya wakurugenzi, watu wako serious, hawalali mchana, asubuhi, mchana na usiku, wanafanya maandalizi kuelekea katika mchezo huu. Namna ambavyo wadau mbalimbali wa Simba wanajitoa moja moja, kuanzia mdau wa chini kabisa kuja wadau wa juu, wote wanapambana kuhakikisha kwamba Simba inapata vizuri. Ukija kwenye management huku nako mipango na mikakati thabiti inafanyika, Simba afanye vizuri. Nikitazama aspect zote hizi, naiona Simba imechoka dharau ya kufungwa mara tatu. Ndio maana mipango inayofanyika ni kama tunakwenda World Cup fulani hivi kwenye finali. Inafanyika mipango ya kikatili mno, mnyama apate ushindi siku ya Jumamosi.
Sawa, kwenye eneo la mashabiki sasa, mchezo tuko nyumbani, tiketi zimeanza kuuzwa mtandaoni pengine tangu wiki iliyopita, wiki hii, na ikiwa imebakia sasa siku moja. Tuzungumza na mashabiki wetu kuelekea siku ya mchezo, lakini pia tuzungumza na mashabiki wote wa soka nchini kuelekea siku ya mchezo.
Moja ya kitu kinachoifanya dabi yetu kuwa bora zaidi ama kuwa bora sana ni eneo la mashabiki. Mashabiki ndio wamefanya hii dabi kuwa na mvuto zaidi barani Afrika, na bado hatujafikia kilele tunachokihitaji. Yaani tunataka tuipite Soweto Derby, tunataka tuipite Casablanca Derby, tunataka tuipite Cairo Derby. Tunataka dabi yetu iwe top pale. Tunataka iwe namba 1 ama namba 2. Na eneo pekee ambalo linaweza kufanikisha hilo ni eneo la mashabiki. Ni kwa namna gani mashabiki wanajitokeza kwa wingi uwanjani. Tunataka mashabiki ambao wataifanya hii dabi kuzidi kutakata na kupendeza zaidi. Yaani leo ni Alhamis. Tunataka mfano leo Alhamis tiketi ziwe zimeisha kuuzwa. Ukimaliza kuuza tiketi siku mbili kabla, Afrika nzima itashtuka. Ah, hiyo ni mechi ya aina gani? Unajua Afrika ina shida ya watu kwenda viwanjani. Sasa ukifanikiwa kuiuza dabi yako ukamaliza tiketi siku mbili kabla, watu watashtuka. Ah, hiyo ni mechi ya aina gani imemaliza tiketi siku mbili kabla? Kwa hili ni eneo muhimu mno, na mashabiki wa mpira Tanzania wanapaswa kuienzi na kuidumisha hii tunu. Yaani mashabiki kuendelea kujitokeza kwa wingi viwanjani ili dabi yetu iendelee kuwa na thamani na bora. Kwa Jumamosi mimi ni waite mashabiki wa Simba. Kwanza ni watoe wasiwasi, wasiwe na wasiwasi hata kidogo. Nimeelezea hapa maandalizi ambayo tunawafanya ni maandalizi ya kwenda kupata ushindi siku ya Jumamosi. Kwa wana Simba wasiwe na wasiwasi. Na nathubutu kuambia kwamba waje Benjamin Mkapa Jumamosi, waje waenjoy. Kila shabiki wa Simba atakaye nunua tiketi yake ajue amenunua tiketi ya kwenda kuenjoy siku hiyo, tiketi ya kwenda kufurahia maisha, tiketi ya kwenda kuiona Simba inatakata Benjamin Mkapa. Lakini kwa mashabiki wa wapinzani wetu, niwaalike kwa wingi waje uwanjani, niwaalike waje kwa wingi kadri wanavyoweza, waje kwenye majonzi. Yeah.
Rudia vizuri kwanza, rudia vizuri.
Shabiki wa Simba niwaalike waje uwanjani, wanunue tiketi. Tiketi bado ziko nyingi mno. Zimeisha VIPA peke yake tu, lakini tiketi nyingi bado zipo, na hizi tiketi zinawasubiri wanasimba. Kwa hiyo wanasimba wanunue tiketi zao waje kuenjoy. Lakini kwa upande wa wapinzani wetu, na wenyewe tunawahitaji waje kwa wingi uwanjani, waje kwa wingi, waje kuteseka uwanjani. Siku hiyo itakuwa ni mateso tu kwa upande wao, hakutokuwa na namna nyingine yoyote zaidi ya mateso. Na tunahitaji waje kwa wingi ili wapate nafasi ya kubembelezana na raha ya msiba muwe wengi, wapate nafasi ya kupeana pole. Sababu baada ya kuwapelekea pumzi ya moto, baada ya kuwapelekea ubaya ubwela, kama wako wachache, nani atambembeleza mwenzie? Nani atampa pole mwenzie? Kwa hiyo ni vyema wakaja wengi uwanjani ili wapate nafasi ya kupeana pole. Wakati mwenzio analia, wewe unambembeleza. Wakati mwenzio anatoa machozi, wewe unatoa leso unamfuta machozi, unaanza kulia wewe, kwa sababu Jumamosi ni siku ngumu sana kwao. Hasa wakiwa wachache watakosa kubembelezana, lakini kama haitoshi, wanatakiwa waje wengi kwa ajili ya kuja kuwapa support wachezaji wao tunapokuwa tunawapelekea ubaya ubwela.
Taarifa kutoka kwenye eneo la madaktari, kuna mchezaji yoyote ukimwondoa Ayoub Lakred ambaye ana majeruhi ya muda mrefu?
Ya, ukitoa Ayubu Lakred ambaye ameshaanza mazoezi lakini bado ni mazoezi binafsi, wengine wote wako timamu. Kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na Abdulrazak Hamza. Ni kweli Hamza aliumia akiwa kwenye kambi ya timu ya taifa ya Tanzania, nyama za paja, na amepatiwa matibabu na ameshaanza program ya mazoezi na wenzie. Linabaki kuwa ni jukumu la mwalimu kwa kutumia ushauri wa madaktari kama je wanaweza kumtumia ama wamwache apumzike zaidi. Lakini katika eneo ambalo wanasimba hatuna wasiwasi nalo hata kidogo ni eneo la ulinzi. Akikosekana Abdulrazak Hamza, aliyopo nje ndio shida kubwa vibaya mno. Inspector Karaboue Chamou. Inspector Karaboue Chamou akidabo na Che Malone Fondoh ukuta Yeriko, tunatengeneza ukuta mgumu vibaya mno. Kwa hiyo wanasimba, katika eneo ambalo hatupaswi kuwa na mashaka nalo hata kidogo ni eneo la backline. Lakini mbele ya Chamou na Che Malone kuna nani? Kuna Yusuf Kagoma, kuna Debora Fernandes Mavambo, kuna Augustine Okejepha, kuna Fabrice Luamba Ngoma. Anapita nani? Kuna Mzamiru Yassin hapo. Ukuta wetu ukiupanga namna hii kama Land Rover za Land Rover Festival za pale Arusha kwa Makonda. Yeah.
Kwa mheshimiwa
Hakuna mtu anapita baba hapo, hata upepo hauwezi kupita. Kwa hiyo wanasimba, tusiwe na mashaka hata kidogo, tumekamilika timu yetu kila idara.
Ateba yuko vizuri?
Ateba yuko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, na anaitaka dabi sababu hii ni dabi yake ya kwanza ya kwenye ngao ya jamii, hajakuwepo. Kwa hii ni dabi yake ya kwanza, anataka kuonesha ni kwa namna gani yeye ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo anaitaka sana, na sisi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aamke salama ili aende akaifanye kazi yake ipasavyo. Na wachezaji wengine wote wako vizuri kweli kweli, wako tayari kwa ajili ya mchezo. Jean Charles Ahoua mechi ya kwanza hakutakata sawa sawa, mechi hii anataka kujikosha, anataka kujionyesha yeye ni mtu gani, anataka kujitambulisha Tanzania, anataka kuwasalimia Watanzania. Unajua dabi, unaweza ukafanya vizuri mechi zote, ukamfunga sijui Azam, ukamfunga sijui Pamba Jiji, ukamfunga Dodoma Jiji, ukafunga funga hao wengine wote. Hata Azam anaingia. Azam si mtoto wa 2000, anaingia kwenye kundi hilo hilo la watoto wadogo. Sasa lakini usipate heshima ya kutosha kama hujamfunga mpinzani wako mtani wa jadi. Kwa hiyo wachezaji wanataka kutengeneza hiyo heshima. Tuende tukamfanye mtu vibaya Jumamosi kutengeneza hiyo heshima. Kwa hiyo vijana wako tayari. Debora Fernandes Mavambo mechi ya kwanza alifanya vizuri sana uwanja, alitakata vibaya mno. Walikuwa wanamvuta shati tu, kila akiwaacha wanavuta ehe. Lakini mazuri aliyoyafanya hayakuonekana sana kwa sababu timu ilipoteza. Sasa yuko tayari kwenda kuonesha mazuri na kuisaidia timu kupata ushindi. Kumbuka ile mechi alidaka Spiderman akiwa na siku mbili tu tangu amewasili. Sasa amepata muda wa kutosha, ameshawazoea na wenzie. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana Jumamosi. Wana Simba waje tu, wenyewe waje tu, yani wenyewe waje tu. Masuala ya furaha na kila kitu watuachie sisi, tutawapa furaha.
Asante sana semaji.
Asante.